Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga kwa kipindi cha kuanzia tarehe 26 mwezi wa 7 2023 hadi tarehe 22 wa 8 2023 limefanya misako na doria katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Shinyanga na kufanikiwa kukamata mali na vielelezo mbalimbali kama ifuatavyo. Tumekamata jumla ya lita 603 za mafuta aina ya diesel katika maeneo tofauti ya mradi wa reli wa mwendokasi yani SGR. Pia tumefanikiwa kukamata mawe yenye madini ya dhahabu yenye uzito wa gramu 6753.4 katika mradi wa machimbo ya dhahabu wa Biankulu. Lakini pia tumekamata kaboni yenye mchanga wenye madini yadhaniwayo kuwa ni dhahabu yenye uzito wa kilogramu 261 ambayo thamani yake bado haijajulikana katika maeneo ya Manzese huko Kahama. Aidha, katika misako hiyo tumefanikiwa kukamata bunduki moja aina ya rifle yenye namba 2 mkwaju 49 PF 78 701 ambayo ilikuwa inatumika katika shughuli za ulinzi bila kibali. Pia tumekamata madawa ya kulevya aina ya bangi yenye uzito wa kilogramu 71, seti moja ya kompyuta, pikipiki tatu, tiles box 14, mabomba 6 ya chuma na vipande 9 vya mabati 17, vipande 9 vya mabati, pia mabati 17, plastiki tatu za rangi ya majumba, mifuko miwili ya simenti, mifuko 7 ya chokaa pamoja na paketi 120 za vipodozi vinavyoaminika kuwa na sumu. Kwa upande wa usalama barabarani, jumla ya makosa 4017 yalikamatwa kwa mchanganuo ufuatao. Magari 3084 yalikamatwa kwa makosa mbalimbali kama ifuatavyo: kutokuwa na leseni 7, kutokuwa na bima makosa 179, mwendokasi 637, kuzidisha abiria 422 na makosa mengine madogo madogo ni 588. Makosa ya pikipiki yalikuwa 933 kama ifuatavyo: kutokuwa na leseni 228, kutokuwa na bima 164, kuzidisha abiria 121, kuendesha pikipiki bila kofia ngumu 229, kuendesha pikipiki mbovu 64 na makosa mengine ya pikipiki ni 127. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linapenda kuwaasa wananchi wote kwa ujumla kufuata sheria za nchi na pia kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kudumisha amani na utulivu.